Ndio mzuri. Swahili ndio mzuri because of the TV. Yes. It's better we talk in English or Swahili.
His action should be guided by Article 131 1E of the Constitution, because he is the symbol of the national unity, and Chapter 6 on leadership and integrity. The unfortunate utterances directed at opposition leaders while addressing the people at Cheptais and repeated at Chwele, Kakamega and Vihiga were unprecedented, with the potential to drag the country into uncertainty, given our social and political diversity. The utterances have the potential to misinform, mislead, and can create conflict and tension because people will have a different understanding of the statements and will probably reach very different conclusions.
Tunauliza viongozi wetu kuanzia kwa spika na wale wengine ambao wako wao kutoka community ya Bukusu waweze kukaa pamoja, walete wawe kitu kimoja, ili kama tunauliza kitu serikali kutufanyia inakuwa rahisi.
Nikisikia unatukana mtoto yangu, si nitaona mbaya. Sema huyu mzee kumbe hataki mimi, hata hataki mimi, hata ameenda mpaka hataki watoto yangu. Sasa wewe jaribu kutumia lugha ile mzuri. Sisi kama Bukusu, we are not happy when we see one of us, Mwisraeli mmoja akiuawa, Waisraeli wanatoka wote wanaenda kupigana hiyo vita.
Tungeomba Mheshimiwa Rais kwamba pesa ziwekwe katika budget ili wakulima walipwe. Kitu kingine ni kwamba vijana wetu waliwachishwa kazi, na kwa kushangaa ni kwamba wameleta watu wengine ambao wanafanya kazi ambayo inastahili ifanywe na vijana wetu.